Wamemshikilia wao, akawa hajulikani yuko wapi. Viongozi wetu wa Mwanza wakamtafuta sehemu mbalimbali, mpaka jana jioni ndio tunapata taarifa kutoka Dar es Salaam kwamba mwenyekiti wetu wa chama taifa yuko Dar es Salaam, wamekwenda kumpekua nyumbani kwake kinyume na sheria, hawajafata utaratibu, wamemdhalilisha, wamefanya vitendo vya udhalilishaji kwa familia yake na kwa yeye mwenyewe binafsi. Sasa haya matendo ni matendo ya kuyalaani kwa nguvu kubwa, ni matendo ya kuyapinga na sio ya kuyachukulia rahisi. Leo kafanyiwa Mbowe, kesho atafanyiwa mtu mwingine, na hata CCM hawako salama kama tukiendelea na utamaduni wa serikali kufanya matukio haya kwa viongozi. Tumejadiliana na wenzangu na viongozi wenzangu wa mkoa, tumejadiliana na viongozi wa majimbo yetu yote, na kwa sababu kufanya kikao siku hizi tunafanya kwa njia ya Zoom tu, tumefanya kikao na tumekubaliana haya yafuatayo. Sisi Chadema mkoa wa Dodoma, wilaya zote 7, majimbo yote 10, kata zote 209 na sehemu zote za kiutawala, matawi mpaka misingi, kuanzia leo tarehe 22 muda huu, tunalitaka jeshi la polisi, serikali kwa ujumla, kwa sababu tunaamini haya ni maagizo na Rais Samia Suluhu anayafahamu, na ndio maana hakuna hatua zilizochukuliwa. Tunalitaka jeshi la polisi kumwachia mwenyekiti wetu wa chama taifa, kuwaachilia viongozi wote ambao wameshikiliwa kuanzia siku mwenyekiti wa taifa anakamatwa, na tuna taarifa viongozi wa sehemu nyingine wamekamatwa jana na mpaka leo asubuhi wanaendelea kuwakamata viongozi wengine. Tunataka wawaachie mpaka ifikapo saa 10 jioni ya leo, na endapo wasipowaachia viongozi wetu, hatua ambazo tunazichukua kuanzia kesho tarehe 23 mwezi wa 7 2021, tutafanya maandamano yasiyo na kikomo sehemu zote mkoa wa Dodoma. Dodoma mjini watafanya maandamano, wilaya ya Kondoa, wilaya ya Chemba, wilaya ya Bahi, Mpwapwa, Chamwino, Kongwa, kote tutafanya maandamano endapo hawatawaachilia viongozi wetu, na tunataka wawaachilie bila masharti yoyote, kwa sababu hakuna sheria iliyovunjwa. Wamewakamata watu wakiwa kwenye majukumu yao ya kawaida kabisa, na sisi ni chama cha siasa. Chama cha siasa kwa mujibu wa sheria tuna kazi zetu tumepangiwa. Kazi mojawapo ni mikutano, iwe ni ya ndani au ya nje. Kazi nyingine ni maandamano. Sasa tukiwa na mkusanyiko, pamoja na kwamba tunalindwa na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ibara ya 18, lakini pia tunafanya sehemu ya majukumu ya vyama vya siasa. Kwa hiyo tunawataka wawaachie bila sharti lolote mpaka ifikapo leo saa 10 jioni. Tulisema tuwaite ili tuwaambie haya, na hii ndio iwe taarifa kwa umma. Sisi mkoa wa Dodoma tumekubaliana hivyo, na tutaanza kuchukua hizi hatua endapo tutaona mpaka saa 10 hawajatekeleza na hawajafanya lolote kati ya haya ambayo tumeyataka wayafanye.